Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa tarehe 12 ya mwezi wa 4 2023 siku ya Jumapili. Bwana, leo Simba alikuwa na mkutano na waandishi wa habari. Kumbukwe hii game Simba ndo timu mwenyeji ambaye atamkaribisha Young Africans uwanja wa Benjamin Mkapa, na Simba ndo ana haki na hiyo game. Leo Simba walifanya mkutano na waandishi wa habari kuelekea hiyo game yao. Kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika ikiwemo kutangaza viingilio vya mechi na bei zake kuanzia mzunguko mpaka VIP, lakini baada ya hapo Ahmed Ally alizungumza mengi sana kuhusiana na uhalisia wa game yenyewe, na moja ya vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba iwe jua iwe mvua, Simba kwenye mechi ambayo inakuja Jumapili wanahitaji kupata ushindi kwa Young Africans. Anasema wao ni kwa muda mrefu hawajapata matokeo kwa Young Africans, na leo amesema kwamba wanaamini wana wachezaji wa kutosha, wachezaji ambao wanaweza kuwavusha, wanaweza kuwapa ushindi kwenye mechi hiyo ya Jumapili. Kwa hiyo wanaenda kupambana kwa udi na uvumba ili kuweza kupata matokeo kwenye mechi hiyo ya Jumapili. Ikumbukwe tu Simba anaingia kwenye hii game akitoka kupata ushindi wa goli 2-0 baada ya Baleke kuwafunga Ihefu magoli 2 pale Mbarali Mbeya, uwanja ambao watu wengi waliamini Simba anaweza kaenda na akapoteza matokeo, lakini Simba alikwenda alipata matokeo ya goli 2-0. Lakini kwa Young Africans upande wao wanaingia kwenye hii game wakiwa wametoka kwa kushinda ushindi wa goli 5 mbele ya Kagera Sugar. Lakini big story, watu wakubwa ambao wanazungumzwa kwenye hii game ni Jean Baleke ambaye alifunga magoli mawili kwenye game dhidi ya Ihefu, lakini na Stephane Aziz ambaye jana kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar alikuwa na performance bora kweli kweli akifunga magoli matatu na kutoa assist goli 1-0. Hao watu wawili inatazama kama watu ambao wanaingia kwenye mchezo wa dabi wakiwa wanazungumzwa kweli kweli. Ikumbukwe tu Stephane Aziz tayari ameshawahi kufunga kwenye dabi kwenye mchezo ambao uliisha kwenye sare ya goli 1-1, mchezo ambao Simba alianza kufunga goli kupitia kwa Augustine Okra, baadaye Stephane Aziz akasawazisha. Lakini kwa Jean Baleke itakuwa ni mara yake ya kwanza kucheza dabi ya Tanzania, na watu wengi wanaamini kuwa Baleke ana kazi kubwa sana au ana nafasi kubwa ya kuweza kuonesha na kuwafanya Simba wanapata furaha kwenye game hiyo ya Jumapili. Tusubiri game itakuwa vipi, tusubiri nini ambacho kitatokea. Endelea kukaa nasi hapa ili kupata taarifa zaidi za kimichezo. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni BinaTv.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.